Na hususan kama tulivyoelezwa Kidatu, diwani wetu hapa anaelewa wazi na ameeleza wazi na wananchi mnaelewa kwamba Kidatu ni ngome ya Kafu, ngome ya mageuzi, na kwamba tulikuwa tunaongoza vijiji vinne kati ya vitano, na safari hii uchaguzi ungefanyika, basi vijiji vyote vitano vingeongozwa na siasa na itikadi ya haki sawa kwa wananchi wote. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiulize swali muhimu. Kwa nini CCM iliamua kuibaka demokrasia mpaka sasa? Mpaka sasa Dunia nzima inawatazama CCM kama watu wa ajabu, serikali ya ajabu, uchaguzi wa wananchi ambao haubadili rais, haubadili mbunge, haubadili diwani. Wao wakaamua kutumia mabavu kuwatangaza CCM kuwa ni viongozi. Tena watu wanasikitisha, wanastajabisha. CCM wamejitekenya wenyewe, halafu wanacheka wenyewe. Hivi kweli kina mama, dada zangu, hebu hata ujaribu wewe mwenyewe unajitekenya, utacheka kweli? Lakini CCM wana ajabu kabisa. Lakini ndugu zangu, jambo la msingi tujiulize, kwa nini wamefanya hayo? Wamefanya hayo, lengo kubwa ni kuwakatisha tamaa wale ambao tulioshiriki katika kugombea nafasi, na wengi nchi nzima wanajiuliza, kama nimeenguliwa kugombea uwenyekiti wa kitongoji, je, nikigombea udiwani? Je, nikigombea ubunge? Je, nikigombea uraisi? Serikali hii haitafanya vitimbi vya kuniengua? Kwa hiyo mantiki inaonyesha kabisa kwamba huenda serikali hii ina mpango kurudia mpango huo huo kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. Sasa ukishakata tamaa, maana yake ni kwamba hautajiandaa kwa uchaguzi wa 2020. Usipojiandaa, maana yake kwamba CCM tena hawatakuwa hata na sababu ya kuiba kura, kwa sababu hujajiandaa. Hautaweka wagombea wenye nguvu, hautaweka wagombea waliojiandaa. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana kwa CCM kushinda uchaguzi wa 2020. Kwa nini wanataka kufanya hivyo? Kwa sababu ndugu zangu, wanajua, wamebaini wananchi wamechoka kweli kweli. Kuna msamiati mpya umeingia. Kila unapopita vijana wanakueleza vyuma vimefanyaje, vyuma vimekaza. Msamiati huu haukuwepo mwaka 2015. Huu ni msamiati mpya kwamba mzunguko wa fedha haupo. Hata mfanyabiashara ndogo ndogo biashara haitoki. Hata mama anayepika vitumbua, unapika vitumbua asubuhi alfajiri, sinia limejaa vitumbua, vijana wanapita wanaviona vitumbua, mate yanawatoka, hela hawana. Mpaka jioni nusu ya sinia la vitumbua bado unalo, unarudi nalo nyumbani, watoto wanafurahia, wanachekelea vitumbua vya bure. Hatimaye kale kamtaji kakupika vitumbua nako kanamalizika, biashara inakufa kabisa. Wafanyabiashara wakati wanalalamika, Wafanyabiashara wakubwa wanalalamika, maduka ya biashara yanafungwa badala ya kufunguliwa. Wafanyakazi wanalalamika hawajapata nyongeza ya mishahara mwaka wa 4, tunaingia mwaka wa 5. Wakulima wanalalamika hawana huduma bora za kilimo. Katika hali hiyo kwamba kila mmoja amechoka, kila mmoja yuko hoi bin taban. Vijana wa Kidatu, bakora za CCM zinawacharaza, mnazeeka kabla ya wakati wenu. Sasa wanalijua hilo, wanaogopa hali hii tukienda nayo kwenye uchaguzi mkuu wananchi watawatumbua CCM. Wanaogopa hivyo, ndiyo maana wakachukua mkakati wa kuwakatisha tamaa wananchi na wapiga kura. Ndugu zangu wa Kidatu, jambo moja muhimu, pamoja na uchaguzi mbovu, wizi wa kura wa kishindo uliofanyika 2019, jambo muhimu kwa vyama vyetu vya siasa, kwa viongozi wangu, kwa wagombea waliotiania, waliojipanga kugombea wakainguliwa, muhimu kabisa tusikate tamaa.
Naam, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.